Mwishoni mwa msimu wa ligi kuu. Ke, tuko vizuri?
Safi, niambie.
Wema?
Safi.
Naona Pep Guardiola mambo yanaendelea kuwa mazuri kwa upande wake.
Ya, tunamshukuru Mungu, tunaendelea kupambania nafasi ya pili kama ambavyo tumesema kwa tumetoka kwenye malengo yetu yote, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Hongera kwa kocha Ramadhani Mgunda, Juma Ramadhani Mgunda. Yes, napata matokeo mechi ya pili mfululizo. Kwa hiyo tunashukuru Mungu. Yeah.
Ilikuwa ni mchezo wa namna gani?
Mechi ilikuwa nyepesi. Tabora ni timu ambayo inaweza kufunguka, inaweza kuprocess. Leo walikuwa wametuweza sana sehemu ya midfield wakati. Kwa hiyo mchezaji wao, amini kuna midfield wao mmoja mfupi vimeupe. Yes, amecheza vizuri sana. Nikiambiwa leo nitoe man of the match, nitamtaja yeye kwa sababu amecheza vizuri. Yes.
Tumeshuhudia Barua ni kama yupo kwenye fomu yake kwenye michezo hii ya mwisho. Unazungumzaje kiwango chake?
Nafikiri ukitoa goli Barua hakuwa kwenye mchezo mzuri. Yaani ukitoa kufunga goli leo mechi ilimkataa sana. Yes. Kwa hiyo acha tumpe muda, na uzuri mwalimu Juma Mgunda ana wajua wachezaji vizuri, anawaelewa, ni wachezaji ambao anaweza kuwasoma na kuangalia namna gani ya kufanya ili kuweza kufikia katika kile ambacho tunakihitaji.
Okay, tumeona kikosi chenu kimekuwa na mabadiliko. Tumeona vijana wengi wamepewa nafasi, watu tofauti na ilivyokuwa mwanzo, senior wengi walikuwa wanapewa nafasi. Hii ina maana gani?
Nafikiri Juma Mgunda ndivyo alivyo, kama umefuatilia kwenye season zake zote. Amekuwa mwalimu wa kutoa nafasi kwenye kila engo, kila mchezaji acheze. Sasa hivi tunahitaji wachezaji wapambanaji, wachezaji wenye moyo wa dhati kuipambania Simba Sports. Tunaona kuna baadhi ya wachezaji, mtu kama Inonga, tumemuona takriban mechi mbili mfululizo. Yes, lazima tuzungumze sisi kama mashabiki. Na nachukia sana, bado nachukia sana. Kwa nini uongozi bado unaendelea kukaa kimya juu ya wachezaji wa aina ile? Umenielewa? Kushinda kwetu tumetoka kwenye malengo yetu, sio target za Simba. Malengo yetu Simba ilikuwa ni kuchukua ubingwa msimu huu. Tumeukosa, tumekosa, sasa hivi tunapambania nafasi ya pili. Kitu ambacho sio level ya Simba Sports Club. Bado tunarudi pale pale, tunarudi kwenye uongozi. Timu yetu bado haiko sawa. Tukubali tukatae. Tunahitaji mabadiliko makubwa sana. Msimu huu kisha tunahitaji mabadiliko makubwa. Kwenye nafasi gani? Kwenye sajili ambazo watazifanya. Wametusajilia watu, bado tunahitaji striker mwenye kashikashi, striker ambaye likisimama jitu la maana anajua yes, huyu ni striker yuko mbele. Tunamuona at least Freddy anajitahidi, lakini bado sisi sio wa level hizo. Sio, umenielewa? Tumekosea. Watu wanasema usajili ni kamari, tumevumilia misimu mitatu. Huu ni msimu wa nne tunakwenda. Tunaomba uongozi wetu utuletee watu wa maana, ulete wachezaji ambao sisi tupo kwenye mahitaji nao. Umenielewa? Wasituletee watu ili mradi watu. Umenielewa? Watu wamechoka, watu wamevumilia, wamechoka. Hapa tulipofikia sipo ambapo tulikuwa tunataka. Eti tunakaa leo tunataka nafasi ya pili, tunapambana sisi tunafanya kitu ambacho sio kweli. Umenielewa? Kwa hiyo kuna vitu vikubwa, kuna sehemu kubwa ya timu kufanya mabadiliko, sehemu kubwa sana sana sana. Kuanzia kwenye idara ya usajili. Hatutaki kusikia tena usajili ni kamari. Sisi tumechoka. Tumechoka leo hii kukaa kutembelea nafasi ya pili. Sisi tulikuwa tuna malengo makubwa. Simba ni big team, umenielewa? Hii Simba ipo kwenye mabega ya viongozi, sijui unanielewa? Leo hii timu inavyotokea inafanya vibaya, washabiki hatuna mahali pa kukimbilia, hatuna sehemu pa kukosoa. Tutawakosoa wao. Wao ndio wamesajili, wao ndio wameleta kocha, wao ndio wanafanya kila kitu. Kama ni mtu tunasema uongozi ni shina, alafu sisi mashabiki, wachezaji ni anakuwaga ni matawi tu. Kwa hiyo wasikilize, na kiongozi mwerevu na kiongozi ambaye anataka mema katika klabu ni yule anaosikiliza maoni ya mashabiki na kuyafanyia kazi. Wana Simba leo utawaeleza nini? Tunakuja uwanjani sisi hatutupi taulo, hatuweki taulo pembeni. Tutatembea nayo hii Simba mpaka itamaliza ligi, tutamaliza nayo, tutaifuata popote. Huku kuja uwanjani waone pia kwamba yes, timu inafanya vibaya, lakini still bado kuna watu ambao wanajitoa, tuna mapenzi ya dhati na hii timu.
Basi wasituumize. Tumejitahidi kuvumilia misimu mitatu bila kufikia malengo yetu. Ni aibu. Wao wenyewe wanapaswa kujitafakari, ni aibu kwao, ni aibu juu ya uongozi. Sijui unanielewa. Kwa hiyo binafsi ninachokiomba, ukiachana na ushindi ambao tunashinda, lakini bado hatuko vizuri, timu yetu haiko vizuri. Huo ni ukweli ambao haupingiki.
Kabisa.
Ukweli ambao kila mtu tulia, utaongea subiri kwanza nimalize afu nitakuachia nao.
K, umeongea point leo.
Kwa hiyo kikubwa zaidi warudi chini wajitathmini wapi wamekosea. Kukosea watu wanasema uangalie ambapo umedondoka, unaangalia kile ambacho kimekufanya wewe udondoke ni kitu gani.
Gari itaniacha, afu naumia.
Sijui unanielewa.
Semi.
Kwa hiyo cha msingi ni kwamba tunakwenda kwenye season, tumeachana na kocha Benchika. Miongoni mwa jambo ambalo wanapaswa kwanza kulifanya kwa haraka ni kumtafuta mwalimu, hata asifundishe, wamwache Juma Mgunda labda amalize ligi, lakini mwalimu aje aangalie timu inacheza vipi, alete machaguo yake, nataka huyu, nataka huyu.
Yes.
Mimi naamini Mo akiamua kusajili anaweza. Believe me bro.
Anaweza sana.
Yaani akiamua kusajili anaweza. Leo hii Mo anashindwa na muuza magodoro, kitu ambacho sisi kinatuumiza. Yule ni tajiri wa bro, yule ni tajiri wa tano Afrika, tajiri wa tano Afrika.
Hakiwezekani.
Sasa Mo anashindwa nini kusajili? Mo anashindwa, okay, Mo anatoa fedha. Unavumilia vipi wewe kama mwekezaji unatoa fedha alafu watu ndani ya misimu mitatu mfululizo wanakuletea watu ambao wachezaji ambao hawakidhi vigezo?
Hawaeleweki.
Nini ambacho unakifanya kama mtu ambaye unatoa fedha? Na hao watu ambao wanakuletea wachezaji ndio watu wewe ndio mtu ambaye umewateua, sijui umenielewa? Kwa hiyo kama uliweza kuwateua pia una uwezo wa kuwaengua kwenye nafasi zao, sijui unanielewa? Lakini kikubwa sisi tushikamane, tujue nini ambacho tunahitaji. Tumechoka, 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 tunaacha shughuli zetu, tunakuja kutafuta kufuata.
Aseme yote. Yangu naisi ameongea K. Yangu naisi kaongea K.
Binafsi siwezi kuiacha Simba, tutakufa nayo.
Mbele na nyuma.
Yaani hapa labda mimi na Simba tutachagua nani amzike mwenzie, lakini tutakuwa nayo. Hii ni timu yetu, kiongozi anaondoka, mchezaji anaondoka, lakini sisi mashabiki tupo miaka na miaka.
Tunabaki.
Kwa hiyo hii nafasi wasichukulie kama ndio fimbo ya kutuumizia kwamba sisi tunakuja uwanjani, hawa watu wanakuja uwanjani kila siku, hata timu ifanye no, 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 no. Watu wanachoka, watu wamechoka, watu wamechoka, watu wana maumivu, watu wana kila sababu ya kutupia lawama uongozi, na ni haki yao kutupiwa lawama kwa sababu wao ndiyo shina la hii timu. Simba ipo kwenye mabega yao.
Achana na mimi.
Simba sasa ilikuwa namba 5 lakini imeshuka imekuja mpaka namba 7.
Achana na mimi. K anaongea sana, wewe niondoke ni
Target za mwekezaji wetu, anataka kuifanya Simba iwe big team, anataka kuifanya Simba iwe namba 1 barani Afrika. Unakuwaje namba 1 barani Afrika alafu una wachezaji wa kawaida? Lazima utafute wachezaji, lazima ulete vitu wote watu wa maana. Sio watu tu, watu tu umekutana huko mmeleta, lazima watu walete watu wa maana kama tunataka kufikia target zetu. Lakini kama tunataka tu tucheze ligi, it's okay. Brand ya Simba ni kubwa sana bro. Mimi naamini, yani mimi naamini Mo anaweza. Mimi nakwambia akiamua anaweza. Yaani akiamua atie mpunga anaweza. Na kama kuna mtu kila siku anatuambia oh, sijui kuna fulani sisi ananifelisha. Sikiliza bwana Mohamed, sikiliza bwana Mo. Kama kuna mtu anakufelisha ndani ya Simba Sports na unamjua, mtaje. Mimi naamini Simba inaumizwa na wana Simba wenyewe. Yaani Simba ndani ya Simba wenyewe wanaumizana. Kuna watu walikuwa ndani ya Simba kwa malengo yao binafsi, hao watu sasa hivi hawapo, sijui umenielewa. Wanaona Simba haiwezi kufika bila wao, wanataka wapigiwe magoti, wanataka wasujudiwe, sijui unanielewa. Hii hayo mambo yapo, wakae chini wamalize migogoro yao na watu wao. Na hili swala mbona lipo wazi linaonekana. Kuna watu wanaitwa sijui Friends of Simba. Hao wakae chini na kama wewe una mapenzi ya dhati na Simba, kwa nini unakubali iumie? Hata kama wewe unaitakia heri ipi sasa? Heri ipi ambayo unaitakia wewe? Kama unapenda hii timu, kwa nini usisupport? Kama mna matatizo yenu na uongozi, kaeni chini. Hakuna kitu kisichozungumzika. Kila kitu kinazungumzika. Kaeni chini muyamalize. Mnaumiza watu kwa maslahi yenu binafsi. Watu wanaumia. Sisi wengine tunaonekana ni machawa, tunaonekana tunapewa posho. Hakuna mtu yeyote anatupa sisi pesa na hakuna mtu akunipa mimi hela. Tunasafiri na timu, tunatoa pesa zetu, watu wanasafiri wanatoa pesa zao, watu wanajihudumia wenyewe, watu wanakula, wanakaa karibia wiki nzima na Simba Sports, hakuna hata mia. Ni haki yao kususa, yani ni haki yao. Kuna sisi wafia timu hatutupi taulo kaka. Hii tunayo mpaka inamaliza ligi. Kuna wale wenye mioyo mepesi hawawezi, wakae pembeni wasije wakaja huko wakazimia. Na unawaunga mkono kwenye hilo.
Umenielewa?
Wakae sasa, wewe una moyo mwepesi kaa. Sisi wenye mioyo migumu, acha tuendelee kusupport. Sasa kwa wewe hususa na sisi tususa. Sisi wengine hatuwezi, ndio starehe yetu sasa, ndio tumechagua. Si umenielewa?
Yaani sisi mashabiki wa mpira ni kama kuku. Yaani kuku unamwekea mtama hapo sasa hivi unampiga jiwe unamvunja mguu, lakini ndani ya sekunde 2 anarudi hapo hapo. Sio, umenielewa? Kwa hiyo hatuwezi, yaani sisi wengine hatuwezi kuacha. Mtu anajiona moyo wake ni mdogo, it's okay, akae pembeni, lakini sio kitu kizuri. Watu hawawezi kuiacha Simba peke yao. Hii Simba ni yetu sote.